Nataka kuzungumzia jambo moja, especially kwa halmashauri ya mji wa Njombe. Juzi kati hapa nilifanya press na waandishi wa habari nikiwa nimeshakusanya malalamiko mengi sana ya wananchi juu ya mikopo ya 10%. Lakini baada ya press yangu, mkurugenzi wa halmashauri ya mji alikuja na hoja kwamba hiyo hoja yangu ya kwamba tarehe 27 mwezi wa 10 zoezi limefungwa sio ya kweli. Nataka kusema hivi, jana wameanza vikao vya kupitisha hiyo mikopo. Lakini licha ya kwamba linikanusha kwamba sio kweli kwamba zoezi limefunga tarehe 27, nataka mkurugenzi wa halmashauri ya mji ajitokeze ataje kwa majina ni vikundi vipi vilivyoomba mkopo nje ya huo muda wa tarehe 27, mbele ya huo muda wa tarehe 27 ambao mimi nilisema ndio zoezi limefungwa, ametoa mikopo. Ni vikundi gani na ni vingapi, na avitaje kwa majina kwa sababu vina registration na vina majina maalum. Lakini pili, hivyo vikao vilivyoanza jana tumepata habari zote. Kwanza, vikundi vya vijana 85% wameviondoa. Yaani vijana walioomba mikopo 85% wameondoa. Wamepitisha 25% ya wale vijana ambao wao wana maslahi nao. Lakini jambo jingine, kwenye ukaguzi wao wanapita kukagua maeneo ya biashara. Kwenye ukaguzi wao wamekuja na masharti mapya. Na lengo la kuja na masharti mapya ambayo hayakuwepo toka awali, ili ionekane hivyo vikundi havina sifa kupitia hayo masharti mapya waliyoleta, ili wapate sababu ya kuvipiga chini. Hoja yangu ya msingi ni kwamba kama kweli hizo fedha zipo, hizo bilioni 2 na milioni 700 kwa halmashauri ya mji wa Njombe tu, tunataka kuziona. Kama halmashauri, viongozi wa halmashauri wamefanya madili yao, wamejikopesha hizo fedha, watoke hadharani waseme, kwa sababu haiwezekani halmashauri ikawa na bilioni 2 na milioni 700, lakini vikundi vilivyoomba zaidi ya 85% vimepigwa chini. Yaani zaidi ya 85% wameviondoa kwamba havina sifa. Lakini pia wamekuja na hoja ya kwamba vijana hawalipi hizo fedha. Swali ni je, anayekopesha hizo fedha alikuwa ni nani? Manake ni halmashauri ya mji hiyo hiyo. Leo hii halmashauri ya mji hiyo hiyo inakuja na hoja ya kwamba vijana hawalipi fedha. Aliyefanya default, ambaye ameshindwa kufuatilia hizo fedha zikarudi ni nani? Lakini je, hawa vijana ambao wanasema vijana walidefault kulipa, je, ndo hao waliokuja kukopa tena? Kama ndo hao, basi wamepata nafasi nzuri ya kuwabana ili waweze kurudisha hizo fedha ambazo wanasema hawakulipa awali. Haiwezekani fedha alikopa Juma mwaka juzi, ukaja ukamwadhibu John ambaye ni mpya amekuja sasa. Lakini pia kuna kitu wanakidai sasa hivi, wanasema inatakiwa muwe na mihutasari. Lengo la kudai mihutasari ya vikao vya zamani ili hawa waliojisajili upya safari, hawa wageni, hawa vijana wapya wanaoomba mikopo kwa mara ya kwanza wakose mihutasari, watumie kama ni kigezo cha kuwapiga chini. Wakati huo wao wana vikundi vyao vya miaka yote. Labda niwaambie tu, halmashauri sisi sio wajinga. Hivyo vikundi mnavyosema vilishawahi chukua fedha na havikulipa, vilikuwa vikundi vyenu, vikundi vyenu hewa. Na ndio maana leo hii ukienda kuwatafuta wale walioandikwa kwenye vile vikundi vyenu hewa, huwezi kuwakuta mtaani. Mlichukua binamu zenu wa Morogoro, Dodoma, Arusha, mmewajaza pale, mmefungua kikundi. Ndio maana leo hii hata ukienda kwenye mitaa huwezi kuwakuta hao watu. Mliandika ndugu zenu mkatengeneza vikundi hewa, hela zikazunguka kwenu humo. Leo hii mnasema watu hawalipi fedha. Nataka kusema hivi, lakini pia jambo hili ni corruption, ni rushwa. Kwa sababu haiwezekani tunaelekea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na nyinyi ndio mnasimamia zoezi la uchaguzi, lakini nyinyi wenyewe tena mmeleta hiyo story ya mikopo. Yaani tunasema unamtamanisha fisi mifupa. Yaani sasa hivi watu wamekuwa wanyonge, wanashindwa hata kuongea, wanawaza tusije tukaongea tukakosa hizi fedha, tusije tukaonekana tunaipinga serikali au tunaipinga CCM tukazikosa hizi fedha. Na mpaka leo mnahangaika na vikao asubuhi, mchana, jioni, mnachambua yupi mpe yupi msimpe. Lakini kitu kingine ambacho mnakera sana na mnaumiza watu, watu wanaomba milioni 100. Mmekaa kwenye vikao vyenu mmejadiliana, we unatoa milioni 20. Hizo fedha ni za kwenu, si kodi za Watanzania.
Yaani watu wamekaa wameomba milioni 100 kulingana na mpango kazi wao ambao mlisema kwamba waweke mpango kazi. Wanataka milioni 100 labda kwa ajili ya nini? Wameelezea kwenye mpango kazi wao. Nyinyi mmeenda kwenye vikao vyenu mnavyolipana posho hela nyingi sana usiku, asubuhi mpaka usiku mnafanya vikao, mmeenda kuwapitishia milioni 20. Huyu mtu akishindwa kulipa hizi fedha utamwambia nini? Milioni 20 inaendana na malengo ya milioni 100. Si lazima mtu malengo yake yote yaharibike. Nataka kusema hivi, mkurugenzi wa halmashauri Njombe na timu yako hiyo ambayo mmewaondoa madiwani safari hii, mmetengeneza katimu kenu fulani kamichongo ambapo ni wale wale, uhuni ni ule ule, ajitokeze hadharani ataje vikundi ambavyo viliomba mkopo zaidi ya tarehe 27 mwezi wa 10, ambapo yeye alitoa tamko kwamba vikundi viendelee kuomba. Aseme kikundi kinaitwaje na kimepewa shingapi. Lakini pili, kwa nini wanapunguza mikopo? Kikundi kimeomba milioni 100 unakuja kukipa milioni 10? La tatu, tunataka watujibu hizo bilioni 2 na milioni 700 zipo au ulikuwa ni utapeli wa kisiasa ili waweze kuchaguliwa kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, ili watu waamini kuna fedha, tuwachague hawa watu kwa sababu kuna fedha. Nahitaji anijibu hayo maswali yangu manne. Lakini tano, kwa nini kwenye semina walitoa masharti mengine na vigezo vingine, kwenye ukaguzi wanakuja na ishu nyingine, mara tunataka mihutasari ya zamani? Sasa kikundi kimetengenezwa juzi, kimesajiliwa juzi, mihutasari ya zamani ya wapi? Ili ionekane vile vikundi vyenu mlivyovitengeneza mapema kabla hamjauleta mchakato kwenye public viwe vina sifa, alafu hivi vipi havina sifa. Nataka halmashauri ya mji wa Njombe kupitia mkurugenzi na hiyo timu ya mikopo watoke wajibu hizo hoja zangu. Asante.